My brother Calisah hapa tuzungumze naye mbili matatu kuhusiana na application hii, lakini pia na habari zake pia tupate kuzijua kupitia Bongo 24. Mreto Mr. Mamen, keep on subscribe. Na kwaje my brother?
Poa poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
All good.
Hongera pia kaka.
Ah, shukran, shukran sana, shukran.
Sawa. Hukupoteza baadhi ya marafiki au kugain wengi marafiki baada ya ndoa?
Ah, nimepoteza marafiki wengi sana ambao walikuwa wananipenda mimi kama nilivyokuwa zamani. Unajua mimi kuna watu wengi wananipenda kama kijana ambao wana influence kwenye baadhi ya vitu. Ya wale vijana wenye swags, wale wenye nini wanapenda Calisah huyo. Kwa hiyo hao nimewapoteza, lakini nadhani kwa njia nzuri inabidi wajifunze, lakini pia nimepata watu wengi ambao wanapenda mambo kama haya. Unajua Allah anakuletea watu wake unavyokuja kwenye njia yake. Kwa hiyo hakuna ambacho mimi sioni kama kuna kitu nimepoteza zaidi ya kupata baraka zaidi. Kwa hiyo kuingia kwenye ndoa ni baraka tu zaidi.
Kama nitakuwa nina kumbukumbu vizuri, tukio la mwisho kukuona Calisah ilikuwa ni Ramadhan, kwenye matukio ya kujumuisha watu wengi, na ndio siku ambao uli announce official kabisa kwamba mfumo wako wa maisha umebadilika rasmi, umekuwa ni mtu mwingine. Tangu kipindi hicho sijakuona kwenye matukio ya watu wengine. Huenda ni ndoa pia imepelekea hivyo, au unajaribu kutengeneza matukio mengine mapya ambayo utakuwa unahudhuria?
Sasa mimi kwanza siendi kwenye sehemu sijaalikwa, 1 2, siendi kwenye kitu ambacho naona hakiniendani na mimi. Mimi utanikuta kwenye ma event ambayo tu yana mambo yangu ya fashion. Boss, dakika moja namalizana naye huyo. Yeye ya mwisho. Siendi kwenye matukio ambayo hayaendani na mimi. Na maana mimi ni mtu wa fashion, utanikuta kwenye matukio yangu, kwenye industry yangu fashion niko karibia yote. Mambo ya kiserikali, lakini kuna vitu vingine sitaki kujumuisha sana na sehemu nyingine ambazo uone mimi sipo ujue kwangu mimi sioni kama kuna haja ya kuwepo kwenye hizo sehemu. Kwa hiyo umeongelea kwenye sehemu pale nilikuwa nimealikwa na swala la Ramadhani, ndio hivyo.
JP sijakuona 2025 na mshikaji wako pia yule mambo ya mitindo, fashion na nini, of course yeye pia ni msanii. Kwa nini Calisah pia asipate hata na mwaliko?
Amefanya jambo zuri. Unajua linapokuja swala la harusi mambo yanakuwa mengi na sio lazima kila mtu awepo. I believe kwa ukubwa wa Juma, kwa ukubwa wa Jux, na watu waliokuja pale kwamba wale watu wote ndio wanajuana naye. Of course kuna watu wengine wako Mwanza, wako Dodoma, wako wapi, wako wapi. Kuna viongozi wengi wa serikali ambao wanamheshimu Juma hawajatokea kwenye harusi. Haimaanishi kwamba Juma labda hana ugomvi nao wala nini. Harusi ni swala la kheri. Kwa hiyo linapokuja kuna vitu vingi vinatokea, pressure ile ya vitu vingi. Kwa hiyo mimi kutokuwepo na wengine kutokuwepo ni swala tu la kwamba usijipe, yani utakiwi kuwa una mtu wa kujaji haraka haraka kwamba sijaalikwa nimealikwa. Babu Tale hakuwepo, Mheshimiwa FA hakuwepo, Jakaya Kikwete hakuwepo, you see. Watu wengi hawakuwepo. Kwa hiyo Dully Sykes hakuwepo, Mr Blue hakuwepo, Mbosso hakuwepo. Unaelewa eh? Sasa kwa nini mimi nianze kusema kwamba eti mimi sikuwepo? Kwa hiyo I believe watu wote hawa anawaheshimu, anaheshimiana nao, lakini ubizi wa mambo ya kazi na jambo lenyewe linapokuwa kwa haraka na kila kitu lazima liwe jambo la watu wachache. Kwa hiyo kutokuwepo, kikubwa ni kwamba tu wamefanya ndoa, ni swala la kheri. Tunaomba Allah aendelee kuwakinga, awape mapenzi, afya, vitu kama hivyo. Yeah.
Binafsi nimefarijika kuona mambo ya kheri pia, watu wa industry sasa hivi mmekuwa mnaambukizana. Maana jana tu pia tumemwona Platnumz naye ameposti kwamba alishaingia kwenye ndoa, na of course tumeona mapicha kwamba Sheikh Walid alikuwa akimuozesha pale, tumeona kuna namna mnaambukizana sasa hivi na mambo mema zaidi pia.
Kiukweli zote hizi ni nguvu za aliyetuumba. Hakuna ambacho kinafanyika zaidi ya yeye. Kwa hiyo mi kuoa, Jux kuoa, Diamond kuoa jana, nafurahi yani kwamba ni kwa watu wenye influence wanaingia kwenye ndoa, ina maana jamii sasa ndio inajua kwamba kuna umuhimu wa kuoa. Lakini kama mimi ningekuwa leo hii bado naendelea kufanya mambo ya ovyo, naonekana nipo kwenye mayati na wanawake wa ovyo, Jux anafanya hivyo, Diamond anafanya hivyo, ina maana tungekuwa tunapoteza jamii. Lakini kuingia kwenye ndoa, ina maana tunastiri dada zetu hawa, lakini pia tunaonyesha jamii kwamba hichi ni jambo zuri la kufanyika. Naomba pia wengi waingie kwenye ndoa, naomba Harmonize aingie kwenye ndoa, naomba na wengine waingie kwenye ndoa, wengi ambao wanakuja mbele ambao bado hawajabahatika kuingia kwenye ndoa. Inshallah Allah awafanyie wepesi.
Na 2025 pia ndio imekuwa mwamko zaidi yani 2025 wengi sana, na kuna wengine hata kisirisiri mwati baadhi ya dada zetu pia kwenye industry nao wamekubali in simple way tu kuolewa. 2025 mmeingiwa na imani gani kwani?
Mimi nitajiongelea mimi mwenyewe, ni mwaka ambao kwangu nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nimefunguka kiimani. Na nadhani kila mtu ana muda wake. Allah anamuokoa anayempenda. Kuoa ni nusu ya dini.
Kwa hiyo ukiona umeingia kwenye kuoa basi, lakini pia usioe uje kwa kurupuka. Yaani inabidi kuoa kwako ije kabisa kuna sababu ya msingi ya kuoa. No, sababu ya msingi ya kuoa. Usioe kama bado una sababu ya kuoa nini? Kwa sababu utajikuta ndoa inakuyumbisha, utajikuta unaenda kwenye mtu ambaye sio sahihi. Take time kujua mtu sahihi, omba Mungu akupe mtu sahihi. Yeah. Lakini wewe ili wewe sahihi lazima upate wewe mwenyewe pia uwe sahihi.
Naomba tumalizie na hili. Nyinyi watu ambao mpo katikati ya kupendwa na watu wengi hususan wadada, watu wanasema nyinyi kidogo huwa mna ugumu kwenye mambo ya serious, mfano pia kama mambo ya ndoa, lakini Calisah umeweza na umeprove hilo na tunaondoka tena kwenye mwezi tena tangu uingie kwenye ndoa. Hebu ongea na baadhi pia vijana ambao pia hapo katikati ya makundi hayo wanahisi ni ugumu, labda ukioa unajifunga sana, yani ukioa ndo kuna vitu ndo basi tena,
Asa, sijui sasa kwa kujifunga kwenye in terms of nini? Unahisi kama labda riziki yako inakuja kwa wanawake?
yale mambo ya bata yale, au kuna baadhi ya michongo pengine ilikuwa ikikufuata ukiwa upo single, labda inakuwa simple kuikubali, lakini uko kwenye ndoa sana inabidi mujadili wawili, lakini wengine wanaona kama mbona naenda kujifunga, nianze kuomba ruhusa tena.
Sidhani kama mwanaume inabidi aombe ruhusa kwa mwanamke wake. Mwanaume anatoa taarifa, mwanamke inabidi aombe ruhusa kwenye jambo lolote. Lakini mambo ya ndoa kiukweli huwezi kutaka wewe usifanyiwe vitu fulani afu uko unafanya kwa mke wako. Lazima wewe mwenyewe uwe namna mfano. Kwa kama unahisi unahitaji kumaliza wanawake kwanza ndo uoe, mimi itabidi ujifunze kwangu, sababu mimi nimeacha ya mambo wakati bado nina nguvu zangu. Na mimi na wewe, mimi na nafasi kubwa zaidi ya kupata wanawake wengi kuliko wewe. Uongo kweli?
Kabisa, si vingi.
Vitu vingi in terms of jina, in terms of a lot of things. Lakini sasa inapofika sehemu unafika unapata option nyingi afu unaamua kuacha, inabidi hichi ndio kitu ambacho inabidi uwe unajiuliza. Kwa uwezo wa Diamond anaweza kuwa na kila mwanamke Tanzania hapa. Same thing to Jux, au sio? Sawa sawa, uwe sehemu kama Miami alafu unaamua kufanya ibada sehemu ambayo ukifunga mlango hivi unaona watu wanatwerk pale pale beach, alafu unamtumikia Mungu, ni ngumu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anataka hivyo. Ukirudi kwa Mungu wakati una nguvu, wakati unafanya hivi vitu kila kitu ndo noma zaidi, yani unakuwa noma. Wewe unaweza kaendelea kwenda kwa presenter, ukaendelea kufanya unachofanya, lakini bado una mwanamke mmoja yuko nyumbani. Wewe huoni kama la kushare na mwanamke mmoja tu yani only one girl ambaye yani una access naye, sio mwanamke anatumiwa na huyu, anatumiwa na huyu. Mambo mengi mzee, kwenye mapenzi kuna vitu vingi, kuna nuksi, yeah, a lot of things kwenye mapenzi. Kwa hiyo kupata mtu ambaye mmoja kwamba sana.
Sawa, tuanze na swala la Poaflex. Wewe ni mtu wa industry pia na sana umebase kwenye masuala ya mitindo, kwenye mambo ya kutengeneza maudhui, sijakuona sana na kuona mara nyingi kwenye kazi za watu. Sijajua labda kupitia Poaflex labda kuna kazi zako ambazo utakuwa unatengeneza kama content kwenda huko.
Zika mimi ni content creator mkubwa sana, nimekuwa nikifanya muda mrefu sana, lakini ni kitu ambacho sijaamua kukiweka wazi tu. Lakini ya YouTube channel kwenye YouTube yangu kuna mavitu vingi, kuna masafari nasafiri, nafanya ma content mengi tu. In tena good in bigger way.
Kote huko ndo anajirudia tena.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Pia tukupongeze, ni siku kadhaa tangu uingie katika jambo la kumpendeza Mungu, ndoa halali kabisa sasa hivi, Calisah tunaweza tukasema umekuwa mwili mmoja na mwenza wako kama ambavyo dini zinasema. Hongera na hilo. Na mpaka sasa hivi joto unalionaje na baridi unaionaje kwenye swala la ndoa?
Kiukweli mimi naona na amani zaidi. Mwenyezi Mungu ni mwema. Ndoa ni swala la kheri. Tangu nimeingia kwenye ndoa najiona nimekuwa mwepesi zaidi. Na Mungu mambo yanafunguka. Kwa hiyo mmoja na wawili haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kuna namna sasa hivi naona vitu vingi vinakuja zaidi na amani zaidi na vitu vingine vinaenda. Kwa hiyo alhamdulillah nimemuoa rafiki yangu, bado na amani, nahisi kama ningeoa miaka 4 5 nyuma.
Watu wanajiuliza pia Calisah una financial kubwa sana, una ukaribu sana na watu hususan watu wa industry kwa ujumla. Kwa nini uliamua lako liende kimya kimya au chini chini zaidi?
Mimi nilioa kwa ajili yangu, sikutaka kuoa kwa ajili ya mtandao. Na nikifanya hivyo basi mngeona michango nimeomba au mngeona nimefanya vingi. Lakini mimi nilitaka kuoa kwa sababu nilitaka kuoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na naona kama swala la ndoa ni swala la kheri. Yeah, niliamua kulifanya kama namna ambayo kulifanya. Na kama kutakuwa kuna namna gani mtapata taarifa. By the way, kuna plan iko mbele ya harusi itakuja nyingine, lakini for the time being nilikuwa nimeoa tu kwa ajili ya mimi na Dini yangu ndo kikubwa. Kwa hata wale ambao umewaona ni watu ambao tuna ukaribu wa sana kimaisha.